Ukiwa katika kaunti ya Aksai Kazakh mkoani Gansu, kaskazini magharibi mwa China, mradi huu wa kisasa umetumia teknolojia ya kipekee ya heliostat ambayo ni ya kwanza duniani nchini China. Kila heliostat ina uzito wa hadi tani 1.2 na inafunika eneo la mita za mraba 48 ikilenga mwanga wa jua kwa mnara wa kati. Kwa jumla, mradi huu una uwezo mkubwa wa uzalishaji wa megawati 1500 za nishati ya jua, ambapo sehemu ya nishati hiyo iliunganishwa na gridi katikati ya Agosti. Ili kupunguza gharama za mtambo na kushughulikia changamoto za mabadiliko ya nguvu na katizo, mradi huu umeanzisha suluhisho la uwezeshaji wa akili, ujumuishaji wa teknolojia mahiri za kisasa zinazoboreshwa kwa ufanisi na ufuatiliaji.
白 天 光伏器持 续发电的同时呢，光热区的定日镜把太 阳 光聚集到了 塔 顶的吸热器表面，加 热熔盐，将这个热盐 储存起来，等到晚上 呢再释放能量，产 生蒸汽，驱动发电 机组发电。
Wakati wa mchana, paneli huendelea kuzalisha umeme huku heliostat zilizofungwa kwenye eneo la jua zikikusanya mwanga wa jua na kuelekeza kwenye sehemu ya juu ya mnara ili kupasha joto chumvi iliyoyeyuka kwa ajili ya kuhifadhi nishati ya joto. Nishati hii huhifadhiwa na hutolewa usiku ili kuzalisha mvuke unaoendesha jenereta kuzalisha umeme.
那 么这种模 式晚上能持续8个小时，解决了纯光伏电站波动 性和间 歇性的问题，显著 提高了电站的经济性能。
Mbinu hii hufanya iwezekane kuzalisha umeme kwa saa 8 usiku kwa udhabiti, hivyo basi kupunguza changamoto za mabadiliko ya nguvu na kuongezeka kwa ufanisi wa kiuchumi wa kituo cha umeme.
Mradi huu wa jua unatarajiwa kuzalisha kilowatts bilioni 1.7 za nishati kila mwaka. Wakati huo kituo cha nguvu za nyuklia cha Hualong 1 kilichopo mji wa Changzhou mkoani Fujian mashariki mwa China tayari kimeunganishwa na gridi ya taifa, hatua inayochochea juhudi za China za mpito kuelekea nishati ya kijani. Kwa mujibu wa shirika la kitaifa la nyuklia la China, mradi wa nyuklia wa Changzhou ni kituo kikubwa zaidi duniani kinachotumia mtambo wa Hualong 1, teknolojia ya kizazi cha tatu ya mitambo ya nyuklia iliyoendelezwa ndani ya nchi. Lin Feng, meneja mkuu wa CNNC Changzhou Energy, alisema kuunganishwa kwa kituo hicho na gridi ya taifa ni hatua muhimu kuelekea uzinduzi wa uzalishaji wa kibiashara kwa kiwango kikubwa.